إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. إخوة الإسلام، ndugu zangu katika Islam, inna at-tabayyun wat-tathabbut min al-akhbar min akhlaq ahli al-islam wa mimma amara bihi ar-Rahman wa hatha alayhi sayyidul anam. Ikhwat al-iman, ndugu zangu katika iman, inna at-tabayyun wat-tathabbut, hakika kutafuta bayina, kuchunguza habari na kufuatilia habari na kutafuta at-tathabbut, uthibitisho wake, min al-akhbar, katika habari, min akhlaqi ahli al-islam, ni miongoni mwa tabia za watu wa Uislamu kujua ukweli wa habari ambazo na mambo yenye kuenea katika mitandao ya kijamii. Watakiwa Muislamu habari zichunguze kabla ya kuzithibitisha kwake. Wa mimma amara bihi arrahman, ni katika miongoni mwa mambo ambayo Allah mwingi wa rehma amelihimiza na kuliamrisha jambo hilo la at-tabayyun wat-tathabbut min al-akhbar. Kadhalika wahatha alayhi sayyidul anam, amelitilia nguvu na msisitizo juu ya jambo hilo bwana wa viumbe wote ambaye ni Mtume alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, in ja'akum fasiqun, pindi atakapokujilieni nyinyi fasiq, muovu, binaba'in, na habari yoyote ile, fatabayyanu, basi itafuteni bayina, angalieni, chunguzeni habari hiyo. Akaamrisha bayina kwanza, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala, ili musije mukawasibu watu na kuwadhuru kwa ujinga pasina na nyinyi kujua.
mkawadhuru watu, mkawaua, mkawavunja viungo vyao, miguu yao, au mkaondosha macho yao. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukawa kwa yale ambayo mmeyafanya ni wenye kujuta, kuto kutafuta habari ukweli wake. Ibadallah, wa fi sunan al-Bayhaqi rahimahullahu ta'ala, wal hadith hasanahu al-Albani, an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: at-ta'anni min Allah wal-ajalatu min ash-shaytan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at-ta'anni, kuwa na subra na upole katika kuendea mambo na kufuatilia mambo, min Allah, jambo hili linatokana na Allah, taufiki yake. Wal ajalatu, lakini haraka na kufanya pupa kuyakubali mambo na kuyasadikisha mambo pasina na kufuatilia ukweli wake, kufanya haraka katika mambo, mina shaitan, jambo hili linatokana na shaitan. Ndio maana Waswahili wakasema haraka haraka haina baraka, ndio hiyo maana yake. Ibadallah, la yakhfa alaykum, hejifichi kwenu nyinyi matukio ambayo yenye kuendelea katika jamii yetu Tanzania, kadhalika Zanzibar visiwani na Pemba yake, matukio ya uongo na uzushi ya kuibiwa watu nyeti zao. Lugha hii ya nyeti huku kwetu si sana watu kufahamu, lakini maana yake mtu kuhubiwa uume wake ati akishikwa bega, lazima niseme ati kwa sababu ni mambo ya urongo, kadhib wazur. Ati akishikwa bega mtu nyeti yake inaondoka. Hii habari kwanza inatakiwa ufanye tabayyun na tathabbut, inatoka wapi, nani kaileta, imeanzia wapi? Wewe Muislamu, almuslimu alaqil, Muislamu mwenye akili akubali tu mambo ya kijinga haya. Nani kaanzisha ujinga huu? Na mambo haya Allahu aalam, kama sikosei, yalianzia katika April, mwezi wa 4. Na April kuna kitu inaitwa April Fool, wanadai wao makafiri kuwa siku ya wajinga duniani. Huenda ili jambo limechomekwa hapo hapo, kwa sababu ni jambo la kijinga, haliingii akilini. Hata ukishikwa bega nyeti haiko. Na katika jambo zuri, mimi katika hao wote wanaodai hata wameibiwa nyeti, uongo, hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha. Hasa unafanya vipi mpaka unamuua mwenzako kwa jambo ambalo tujalie ni kweli umeshikwa nyeti imeondoka, lakini hupotezi maisha? Kwa nini unamuua mwenzako? Unamkata mkono, unamdhuru. Jambo hili lilianzia, wanavyo vyombo vya usalama vinasema, katika nchi yetu Tanzania, ilianzia katika huko Tunduma, na watu takriban 7 au 6 walipoteza maisha na wengine wakajeruhiwa vibaya sana. Baadaye likenda mikoa mingine, Dar es Salaam, na likaenea likaja Zanzibar, watu wakaumizwa vibaya sana Unguja kadhalika. Lakini aibu zaidi, waarun alaina, aibu kwetu sisi watu wa Pemba ni kuwa sisi tunabeba tu mambo kijingajinga. Na hii ilikuwa si hali ya watu wa Pemba. Wa Pemba ilikuwa ni watu werevu, hawakubali kubeba mambo kijingajinga, mambo ya social media, mambo ya mitandao. Lakini katika aibu ambayo sisi tumejitia katika jamii, lilipokuja tukalibeba mikono miwili. Aliuawa kijana pale katika sehemu ya Madenjani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa mambo ya kijinga, ati anadai ameibiwa nyeti. Baada ya kushakumuua huyo aliyeibiwa nyeti, akapelekwa hospitali, nyeti zake ziko. Na wote wanaodai kuibiwa nyeti, hakuna hata mmoja aliyethibitisha kuwa nyeti yake imeondoka. Madaktari kadhalika vyombo vya usalama vinathibitisha hao mabwana nyeti zao ziko. Ndio maana wamewekewa kanuni kali na sheria kali, wakikamatwa wanawekwa ndani miezi 6. Ndugu zangu katika imani, ni jambo la kusikitisha. Lau tujalie jambo hili liko kweli, basi ni atawakkulu ala Allah fi kulli al-umur, ni kumtegemea Allah katika mambo yote, wala si kiumbe. Kwa sababu baada ya kutokea jambo hili watu wakapata taharuki katika nyoyo zao, wengine wakafanya shirki billah, wakamshirikisha Allah, wakavaa raba bendi na pini.
Baadhi ya vijana mpaka leo asubuhi nimeona wamevaa raba bendi na pini hapa Konde. Majitu majinga, jitu jahil lavaa raba bendi na pini. Moja, yani akili za wapi? Lini raba bendi ikazuia nyeti ya mtu? Lini pini ikazuia nyeti ya mtu? Akili kweli hizi? Hata akili ya kuzaliwa haikubali. Na katika qaida ya itikad, qaidatun aqdiyya, qaida ya itikadi yoyote, man ja'ala sababan, yoyote atakayejalia kitu chochote ni sababu, walaysa sababan shar'an wala qadaran, na ikawa si sababu kisheria, maana jambo hilo halijathibiti katika Qur'an wala sunna za bwana mtume, wala qadaran ay kauniyan, wala kilimwengu halijathibiti, kama ni dawa kama Panadol au Hedex au mwarobaini na vitu kama hivyo, basi fashirkuhu shirkun asghar, mtu huyu itakuwa amemshirikisha Allah shirki ndogo. Leo kijana mzima jibaba jizima kubwa kama fagio la dari, kisha linavaa raba bendi na pini katika bega, kisha leo na sifa, au mwingine anavaa katika mkono. Faida yake nini? Wewe Muislamu na akili kweli wewe unafanya ushirikina asubuhi kwa upe, kisha unaona misifa. Tawakkul ala Allah, tumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila majambo yanapotoka, yanapozuka. Yakulu tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, yoyote basi atakayemtegemea Allah, Allah ndiyo tosha yake. Waman yatawakkal ala Allah fi umuri dinihi wa dunyah, yoyote atakayemtegemea Allah katika mambo yake ya dini na dunia, fahuwa hasbuhu ay kafi, Allah ndiyo tosha yake, ndio atakayemtosheleza, atakayemlinda. Kadhalika wayaqulu tabaraka wa taala, na anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, watawakkal ala Allah, na mtegemea Allah, wakafa billahi wakilan, na anatosha Allah kuwa yeye ndiyo mwenye kutegemewa na mwenye kuwalinda waja wake. Ai wakafa bihi waliyan nasiran, anatosha Allah kuwa ni wali na mwenye kuwanusuru waja wake, wa muinan, na mwenye kumsaidia, liman tawakkal alayhi wa anaba ilayhi, kwa yule ambaye atakayemtegemea Allah na akarejea kwake, Allah ni tosha yake. Si rababeni na pini, wala si uchukue jivu na chumvi kisha ulitie katika maji moto unywe. La, hii si dawa. Kadhalika rababeni na pini si kinga, yote ni katika mambo ya ushirikina. Ibadallah, kadhalika mujue jambo lolote ambapo linapotokea hakuna yoyote wa kutusibu sisi na kutupatia mtihani hilo nyeti na wengineo, isipokuwa Allah atake, kwa idhini yake ndio litupate, lakini kama Allah hajataka halitupati. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Qul, sema ya Muhammad, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, haitusibu sisi wala kutupata mtihani wowote, illa ma kataba Allahu, isipokuwa lile ambaye ametuandikia Allah, lana, sisi, huwa maulana, ye Allah ndio maula wetu, Allah yeye ndio maula wetu, wa ala Allahi, na kwa Allah tu peke yake, falyatawakkalul mu'minun, basi wamtegemee Allah waumini. Kama kweli muumini wa kweli, basi mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya Allah anawatetea waumini, yudafi waumini, ay anil muwahhidin, watu wa tauhidi Allah anawatetea. Lakini ukiwa mushrik unavaa hiyo bangili, unavaa rababeni na pini, Allah atakuwakilisha, atakuachia na haweza kupa mtihani mwingine kwa sababu umemshirikisha yeye. Ibadallah, laqad rawa al-Imam Tirmidhi fi jami'i Abu Isa Muhammad ibn Isa wa sahahu al-Albani rahimahullah ta'ala. Hadithi amepokea al-Imam Tirmidhi, kadhalika kasahihisha Sheikh al-Albani. Mtume alayhi salatu wassalam ilikuwa anamuhusia Ibn Abbas, ya ghulam, hadithi refu, al-hadithu at-tawil. Katika hiyo hadithi refu akamwambia, kipande cha mwisho mimi nachukua, akamwambia wa'lam anna al-ummata, tambua wewe Ibn Abbas, lau kwa umma wote dunia nzima, lau ijtama'u ala an yadurruk, lau kama watajikusanya umma dunia nzima ili ikudhuru wewe, bishai'in, kwa kitu chochote, Lam yadurruka illa bishay'in, dunia hiyo haitokudhuru wewe ila isipokuwa kwa kitu ambacho qad katabahu Allahu alayk, tayari Allah ameshakiandika juu yako kikupate, ndio maana kikupate. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, hapo itakuwa kalamu zimeshanyanyuliwa, kadhalika suhuf, hizi peji tayari zishakauka wino wake. Kwa Allah ametaka hilo jambo likufike, lakini kama Allah hataki hakuna lolote ambalo litakufika. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumtegemee Allah katika majambo yoyote yanapotokea, hawadith, matukio katika ulimwengu, tumtegemee Allah kama ni kweli hilo jambo, lakini si kweli, ni urongo. Na tuonesheni mtu mmoja ambaye nyeti yake haiko, twende tukamwangalia. Hakuna, bali ni uongo, ni mambo pengine yamezushwa na makafiri na washirikina. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، ndugu zangu katika imani, hawa mabwana baada kuzuka tukio hili wakaona ni jambo jepesi wao wazushe kuwa rababeni na pini ndiyo kinga yake. Baadhi ya vijana wakavaa katika mikono yao, wengine katika vipaji vao, wengine katika mabega yao, wakaona ni jambo sahali jepesi, wakaona wanafurahisha umma, wengine wakaona wanafanya mzaha, lakini ni madhambi, ni katika shirki. Fa fil musnad lilimam Ahmad, imekuja katika musnad ya Imam Ahmad, imekuja an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, kutoka kwa Imran ibn Husayn Allah mridhie, absara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala abdi rajulin halqatan min sufur, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna siku moja alimuona bwana mmoja amevaa bangili kutokana na shaba, katika mkono wake amevaa bangili hiyo. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waihak, wele wako wewe kijana, ma hadhihi, ni kitu gani hichi ulichovaa? Qala min alwahina ya Rasulullah, hii ni kutokana na maradhi niliyopata ya unyonge, udhaifu, ndio maana navaa. Akamwambia, qal, akasema, ama innaha la taziduka illa wahnan, tambua hakika ya kwamba jambo hilo uliofanya la kuvaa bangili au pete au shaba au hiyo rababeni na pini haikuzidishiwe wote, wewe halikuzidishi jambo hilo kitu chochote, illa wahnan, isipokuwa unyonge, illa wahnan ay dha'fan, isipokuwa unyonge. Kwanza katika dunia unapata unyonge, unakuwa dhalili mbele ya Allah ukivaa bangili au ukivaa hiyo pini na rababendi, umdhaifu, kwa sababu mtu mjinga kama wewe itakuwa hakuna. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam akaendelea kumwambia yule bwana, akamwambia hili ni katika dunia, Allah anakutekeleza, anakuacha, hakulindi tena. Kadhalika akhira, adhabu nyingine unayopata akhira, na akamwambia yule, fa innaka law mitta wa hiya alayk ma aflahta abadan, na lau kuwa wewe kama utafariki na hali ya kuwa hiyo bangili au rababeni na pini iko katika mkono wako, ma aflahta abadan, hutafaulu milele, akhira utaingia katika moto wa jahannam. Waliyadhu billah, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wa qala sha'ir wa atharu ash-shirki idha 'alimtahu kalkhuldi fi jahannami hadhirtahu. Ushirikina ndugu zangu katika imani, motoni milele, dhiki na mashaka ya dunia tunaopitia, bado ukifa unaingia motoni milele. Wewe unaona masahara atunavaa rababeni na pini, akili za kijinga kabisa. Muwahid, mtu wa tauhid afanye ujinga huu. Ikhwata iman. Kadhalik katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man allaka tamimatan faqad ashrak, yoyote mwenye kutundika hirizi akavaa bangili au pete ya uchawi, na hawa washirikina wengine waliozuka kuvaa rababendi na pini ya nepi tangulini ikawa ni kinga, kwa sababu ati nyeti yako isiondoke, faqad ashraka, mtu huyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, tupunguzeni taharuki Suala la nyeti ni urongo, hakuna ukweli wowote, na lau liwepo basi sisi Waislamu turejee kwa Allah. Kuna adhkari za jioni na asubuhi, tusomeni, na hizi ndio kinga zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik, akhiran, mwisho, wa min ajli khuturati shirk, kutokana kwa ajili ya hatari ya ushirikina, Allah subhanahu wa ta'ala hakama bi anna ash-shirka la yughfar in mata al-insanu alayhi wa huwa lam yatub minhu. Allah amehukumu ushirikina, yoyote atakayefariki na ushirikina na hali ya kuwa hajatubia, Allah hamsamehe mtu huyo. Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehi dhambi ya ushirikina, kushirikishwa yeye na kitu chochote, na anasamehe chini ya dhambi ya ushirikina. Hatari ya ushirikina, khuturati shirk. Kwa ndugu zangu katika imani, hata ofisi ya mufti wameliona hili, wakatutaka sisi makhutaba wa Ijumaa tulitoe katika khutba au katika khutba hizi za Ijumaa, katika membari hizi tuzungumze mambo haya ya kijinga yaliyozuka katika jamii. Wele wako uje hapa Konde, mkisha uje itakidi hata umekamatwa bega, kisha nyeti haipo, ukasababisha kifo. Hatukubali. Ndio maana ndugu zangu katika imani, qatlu rajulin muslim kabiratun min kaba'iri dhunub, kumuua Muislamu ni katika madhambi makubwa. Leo Muislamu anauawa kwa mambo ya kijinga. Allah subhanahu wa ta'ala yakul, Allah anasema waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adhaban 'aziman. Adhabu tano kwa mtu atakayemuua Muislamu mwenzake bighairi haqqin, pasina na haki. Allah amemwandalia adhabu tano. Waman yaqtul mu'minan muta'ammidan, na yeyote atakayemuua Muislamu kwa makusudi, kama hawa wajinga waliofanya hivi, fajazauhu jahannam, basi malipo yake kwanza ni moto wa jahannam, adhabu ya kwanza. Khalidan fiha, atakaa humo milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah atamghadhibikia. Wa la'anahu, na Allah atamlani mtu huyo. Wa adda lahu adhaban adhiman, na Allah atamwandalia adhabu kubwa. Bali yule aliyemuua atamchukua mpaka mbele ya Allah, atamwambia ya Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, is'alhu, muulize huyu, limadha qatalani, kwa nini ameniua mimi pale duniani, muulize. Atakuwa najibu mjinga ambaye amemuua mwenzake kwa mambo ya kipumbavu, atakuwa na jawabu kweli? Kadhalika wajaa fi alhadith, imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatli rajuli muslimin, kuondoka dunia yote, bali al-Kaaba katika riwaya, basi kuondoka na al-Kaaba utukufu wake wote, basi ni jambo jepesi mbele ya Allah kuliko kuiua nafsi ya Muislamu, mtu Muislamu ambaye hana hatia wamuua kwa mambo ya kijinga. Ziko wapi leo adhiya? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayetoka nyumbani akasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, ataambiwa na malaika fayuqalu lahu, ataambiwa patasema kwamba yeye kufita wahudita wahudita wakufita waukita, wewe umeongozwa, umeshatoshelezwa na umelindwa. Bali mashetani fayatanaha anhu shaitan, shaitani itakuwa hamkaribia na mkimbia, bali atasema shaitani kumwambia shaitani mwingine akitaka kumwendea kumdhuru, atamwambia fa kaifa laka birajuli, vipi wewe utamdhuru mtu ambaye hudia wa kufia wa ukia, mtu tayari ameshaongozwa, amelindwa na Allah na amekingwa, huwezi kumpata. Adhkari ziko, bali Mtume SAW sallam anasema man nazala manzilan, yoyote atakayefika sehemu yoyote, faqal, akasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, akasema maneno haya, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, lam yadhurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi, hatodhuriwa na kitu chochote mpaka atakaporejea nyumbani kwake. Ziko wapi leo dua? Rababendi na pini, ujinga gani huu? Lini rababendi na pini ikawa ni kinga? Si kinga, ni ushirikina. Kadhalika jivu na chumvi kutia katika maji mamoto si dawa, ni upumbavu, ni ushirikina. Wakome wale maduati wenye kuambia watu wenye maji mamoto sijui na chumvi na mambo mengineyo. Imetokea janga, wewe unapiga dili, unataka pesa katika mambo ambayo Allah ameleta katika mtihani, wewe unapiga dili tena unaingiza watu katika ushirikina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa